Kenya, huwezi chaguliwa tena. Mambo ya uchaguzi hapa ni kazi. Umejenga shule ngapi? Umejenga barabara ngapi? Umefanya nini? Umefanya nini? Sasa nyinyi mnarudisha mtu hakuna kitu amefanya, ati wazee wameketi wameamua ni huyu, mnamchagua mwaka 5, mwaka 10, mwaka 15, mwaka 20, mwaka 25. Umaskini unaendelea kuzidi, watoto wanaendelea kuhangaika, wamama wanaendelea kuhangaika. Iko pesa ya KeRRA, kila mjumbe anapewa karibu 65 million every year. Mwaka 5 ni over 300 million. Hapo Wajir, Mandera, Garissa, Marsabit, pesa kazi gani ya KeRRA imefanywa na hii wajumbe? Hii pesa yote imekuliwa. Sasa nyinyi ni wakati wenu mjiokoe, mjikomboe nyinyi wenyewe, kwa sababu hakuna mtu mwingine anaweza komboa nyinyi. Nyinyi ndio mnachagua viongozi, na hii hasara yote mumeenda na hii umaskini iko katika Northern Kenya, na hii shida zote mko nazo ni uongozi mbaya. Msipoamua mtafute viongozi ambaye wanapenda watu, viongozi watakubali kuishi na nyinyi, viongozi watakubali wakitoka bunge hawaendi Dubai, hawaendi Cape Town, hawakai Nairobi, wanakuja mashinani kukaa na nyinyi. Unajua, siku nilikuwa US nikiwa Marekani mbali, watu wakanitafuta kutoka Mandera, wakaniambia tumevamiwa na askari ya Jubaland, hata shule zimefungwa, wanatuhangaisha hapo, wanatuua na viongozi wetu wamenyamaza. Nikaongea governor, kila mtu aliita press conference hapa, akasema ni uongo, hakuna kitu kama hiyo, kwa sababu hawajui, hawaendi nyumbani, wanakaa Nairobi. Sasa kama mimi nimejua nikiwa Amerika ya kwamba iko askari ya Jubaland ikiwa Amerika, na hao hata wakiwa Nairobi si wangejua, hata kama wataki kwenda Mandera. Hao viongozi wamesahau watu yao, hawana haja na watu yao, hawaongeangi na watu yao. Siku nimetetea hiyo askari ya Jubaland, si wameondoka, watu wanakaa na amani. Na hivyo ndivyo mnastahili, sio Riggy G kuwa akiongea, gavana wenu wakuu akiongea, na seneta huyu anaitwa Ali Roba, yeye ndiye alikuwa ananitukana, anasema ati hakuna askari ya Jubaland, na wako na wananchi wanawaona na wananiambia wako, wabunge hawaongei. Lazima watu wetu wa pale Northern Kenya mjikomboe, lazima mjisaidie nyinyi wenyewe. If you don't choose the correct leaders, stop complaining about poverty. Don't talk about marginalization. We have enough resources. What we lack is accountability. What is there is theft of public resources. What is there ni kudharau wapiga kura na kuwadhulumu. Because when you divert funds meant for children, hiyo ni dhuluma. So mimi sina solution. Mimi nitamsaidia. I'll give you the ammunition by giving you information. Because mimi siogopi, wengine wote wanaogopa. Hakuna mtu mwingine ataongea. Most leaders watapewa pesa wanyamaze. Na hiyo watu wenu wako juu sana kwa kuonga watu. Hata kuna magavana walinitumania, oh, Riggy G, wacha tuongee, situketi maneno na incite watu wetu wanaanza kutuchukia. Sisi ni wazee, tunaweza keti kama wazee tusikizane. Tafadhali punguza hii maneno tuongee. Mimi sitaki, siwezi ongea na nyinyi. Kama mnataka tuongee, muende mjenge shule. Kama mnataka tuongee, mjenge hospitali. Kama mnataka tuongee, muweke stima. Kama mnataka tuongee, muweke madawa kwa hospitali. Mimi ni Mkenya mzalendo. Mimi sasa nikinyamaza na mimi peke yake ndio nimebaki natetea nyinyi. Hii watu ya Garissa na Wajir na Marsabit na Mandera wataenda wapi? Mimi nataka kuhakikishia nyinyi, mimi siwezi nunuliwa na hiyo viongozi wenu. Wanasema ati kila mtu wako na bei. Hata William Ruto anasema namna hiyo. Ati kila mtu wako na bei. Hata huyu Riggy G tutaona vile tutafanya anyamaze. Asisaiti watu ya Mandera na watu ya Wajir, anaanza kuambia mambo mingi wachukie viongozi yao. Mimi sitaki mchukie viongozi wenu, mimi nataka mjue ukweli. Mjue vile mtafanya na viongozi wenu. Mimi yangu ni mjue ukweli. Na mimi ndio nimebaki katika Jamhuri ya Kenya kiongozi wa kipekee anaongeanga ukweli. Na mimi nilianza ukweli mlimani. Nimekomboa watu yangu, wamekataa mambo ya Ruto na hao viongozi ambaye hakuna kazi wanafanya. Masa sasa nataka tukomboe Northern Kenya. Tuambie nyinyi ukweli. Hakuna kazi Ruto amefanya huko na hakuna kazi atafanya. William Ruto ako busy kutafuta kura. Na hakuna kazi atafanya. Na hii magavana yenu wote wamefunguliwa makesi na William Ruto pale kwa EACC.
Kwa sababu wamefanya madhambi mingi sana. Sasa hawa hawezi ongea.